Tutamkumbuka Isaac kwa sababu kama nilivyosema, alikuwa ni kiungo, alikuwa anatuunganisha, na linapotokea jambo fulani ambalo linahitaji utatuzi, aidha wa mawazo au wa kitu chochote, alikuwa ni wa kwanza kuchangia na hivyo kumaliza lile tatizo kwa haraka.
It's really hard to express. He's leaving a big gap which nobody can actually fill. It's impossible because he was very, very special. And he was also very humorous. And one colleague before I left coming to Tanzania said we will also miss his humor when he said, going home, said, Kula bata. That was an expression for him to say, enjoy life.